Wakina mama oye! Wakina mama safi! Wanawake jeshi kubwa, ushindi lazima. Wanawake, hiyo ndo kauli mbiu ya kina mama. Na mimi pia mwana mama. Hii suruali nimevaa tu sababu zikaanza kupanda lile dude, takiwa unyanyue mguu sasa, ukishikilia dira ufiki. CCM oye! Ndugu mjumbe wa halmashauri kuu Mneki, unaiongoza mkoa wa Dar es Salaam, unayetusimamia kimaadili chama na mambo mengine yote ya kisiasa kwenye mkoa wetu, kama ulivyotuletea maelekezo, unafanya ziara ya kikazi kwenye wilaya ya Kinondoni. Tulipokea maelekezo na tumeanza ziara. Leo hiki ni kituo cha 9 toka tumeanza ziara yetu, na hapa tuko kwenye kata ya Mabwepande, kata ambayo kubwa sana. Wewe mwenyewe umeona jiografia yake. Wakati tunakuja na kuambia huko kote Mabwepande na ni wilaya ya Kinondoni. Hawa waliofika ndio walio tayari kusikiliza neno. Hata mitume nao walipokuwa wanakuja kuhubiri dini, wapo waliokubali na wapo waliokataa, walikaidi. Kwa nini walikaidi? Nafikiri walikuwa hawajui umuhimu wa kusikiliza neno la Mungu. Lakini walipokuja kusikia neno lile linaponya, wanataka kuwafuata watu. Nuhu akawa amefunga mlango, anasema sikufunga mimi, amefunga Mungu. Waliteketea na wakafa kwa maji kwa ajili ya ukaidi. Kwa hiyo tunaposikia ziara hizi ni vyema tukaja. Anakuja mneki wa mkoa wa Dar es Salaam, anakuja na maagizo. Sisi kama viongozi wa matawi tuna kila zamana ya kuja kusikiliza nini anatuita bosi wetu kuja kumsikiliza. Ukizingatia tuna safari hapo mbele, tunaenda kuingia kwenye serikali za mitaa. Saa hizi ndio wakati wa kujipanga. Kanzu ya Ijumaa ifuliwe Alhamisi, utakuwa umechelewa, mvua ikinyesha utakuwa uhudhurii ibada, vinginevyo utaenda kama nilivyovaa mimi. Lakini utakuwa ufue Jumatano, Alhamisi kama mvua itakuwa kidogo kidogo, itakuwa inakauka ndani, jioni utainyosha. Ijumaa na wewe unaungana na wenzio ukiwa upo smart tayari kwenye vazi la kuingia msikitini. Hali kadhalika kazi yetu hii, uchaguzi 2019 hivi tukija mwezi wa 4, jamani, tunaanza kutangaza habari ya serikali ya mitaa, tupo hapo? Semeni nyie, mimi tena sisemi, tumo. Saa hizi ndio wakati wa kuelekezana nini tunatakiwa kwenda kufanya, nini tukifanye, nani yuko vipi, pale tunafanyaje, tuliahidi nini kwa wananchi, kipi tumetekeleza, kipi bado, tufanyeje ili tuweze kurudi tena kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa na Chama cha Mapinduzi kiweze kuchukua dola. Sasa maagizo yanakuja, viongozi nyie hamji. Pale wamekuja watu 7 kwenye 18. Hivi mimi nikisikiliza neno hapa, namna nitakavyolisikiliza mimi na akili yangu na upeo wangu, unafikiri ni sahihi nitakavyokuletea wewe? Aidha nitaongeza ili liwe zuri zaidi, au nitapunguza kama ule mtu wa mada pia simpendi. Lakini ungekuja wewe ungelisikiliza mwenyewe kwa umakini wa lile jambo. Kwa hiyo tujifunze kuhudhuria mikutano, viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi fomu tulijaza wenyewe. Wakati unajaza fomu pale kuna sehemu imejieleza kabisa, taja kazi yako halali inayokupatia kipato, si ndivyo? Walikuwa wanamaanisha namna ya kutenga muda wako wa kutafuta riziki yako na shughuli za chama. Taarifa zimekuja siku nyingi ndugu zangu, ilikuwa ni kosa pale utenge kwamba mimi siku fulani nakumbuka kile kipengele, taja kazi yako halali inayokupatia kipato. Imefika ule wakati, ngoja siku hiyo mimi niende nikaungane na wenzangu ili usiwakwaze wezio. Sasa mneki, kwa nini hawajaja wao? Majibu wanayo, mimi haya sio ya kwangu. Kazi yangu utambulisho. Mjumbe wa NEC kutoka wilaya ya Kinondoni ameongozana na ndugu yangu Fataki Mtika, mjumbe wa kamati ya propaganda itifaki ya viongozi, naomba usalimie.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ng'ara Mabwepande ng'ara!
Ametangulizana na Mashauri, mjumbe wa propaganda itifaki ya viongozi wilaya ya Kinondoni, naomba usalimie.
CCM oye! Kaka mzee!
Kuruka dari.
Kiatu cha mtoto ukiona mlango umefungwa,
Havai mtu mzima. Ujue wazazi wako kazini.
kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mbona mnacheka? Au wanaogopa hizo kauli wazazi jamani? Ukiona mlango umefungwa, wazazi wapo kazini. Kazi yenyewe ndio ile serikali ya mitaa imeanza. Ametangulizana na mjumbe wa propaganda kutoka mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Musa Badi, naomba usalimie.
Mabwepande oye! CCM mpya, Tanzania mpya, kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ametangulizana na mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi, ndugu yangu Bushiri, naomba usalimie.
CCM oye! Mimi naitwa Mohamed Bushiri. Kwa sasa ndani ya wilaya ya Kinondoni ndio na kaimu kuwa katibu wa wazazi wilaya ya Kinondoni. Mtoto mleavyo mimi ndio mwenzenu jamani.
Ndivyo akuavyo. Ametangulizana na Stella Walingozi, kokote uliko, mjumbe wa baraza la wazazi wilaya ya Kinondoni, naomba usalimie.
CCM oye! Chama cha Mapinduzi!